Kuyatunza mazingira yetu ni kumtunza tunu yetu Kimapunju na wanyama wengine. Kwa hiyo sisi hapa tuna ndege, tunapiga ndege zaidi ya watatu kwa jiwe hili moja. Kwa hiyo huku tukiimarisha msitu, miti hii ikiota vizuri, tunaimarisha upatikanaji wa matunda, lakini pia tunaimarisha hawa wanyama wetu waweze kula kwa bidii zaidi au wapate kuishi bila shida yoyote. Kutakuwa na kazi ya upandaji wa miti na kutakuwa na kazi ya kuendeleza zao letu jingine la asali, ambalo asali tumeambiwa ni dawa. Sasa hivi kwenye asali kila kitu kiko, na kama tunavyosikia watu wanavyosema hapa, wengine watakuja kushangaa, ukiumwa na nyuki uko salama. Tuendeleeni kuelimisha watu wetu waweze kuona thamani ya msitu na fursa zinazopatikana kwenye misitu.
Jumuiya hii ya Tanzania Association of Foresters kupitia zoni ya Zanzibar tunashirikiana au tutashirikiana vizuri na idara ya misitu na msitu wa Jozani, uongozi wa msitu wa Jozani pamoja na jumuiya ya wakulima hapa Uwemajo katika kugawa miti ambayo wanajumuiya ya Uwemajo wataipanda wenyewe kwa hiari yao, kwa nafsi yao, kwa sababu itakuwa ni mali yao, si mali ya serikali. Na wakiipanda wenyewe tunahisi kwamba ndio wataitunza vizuri. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema tusaidiane katika hili, kwa sababu Kimapunju hamzuru mtu mmoja tu, anatuzuru sote. Kwa hiyo sisi kama wanatafu tumeona na sisi tusaidiane na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar.
Kwa niaba ya Uwemajo tunashukuru sana serikali, imetuelimisha sana. Tunakotoka Mheshimiwa, Punju alikuwa adui, hao wenye mashamba wakimwona wanampiga vibaya mno, lakini tumeelimishana kidogo kidogo, tumeelewa. Na wakati mwingine ile kuwapiga sio kwa sababu hawapendwi, ni kwa sababu wanadhoofisha maisha ya wakulima. Tukaelimishwa, tukafahamu kumbe tunahitaji kuwa na mbinu mbadala za kuleta kipato, kwa sababu wakati huo ilikuwa tegemeo ni msitu peke yake. Ukate kuni, ukate miti ya majengo, ukate makaa, ukate chokaa, ndipo uishi. Akasema kama hiyo ndo shida, basi tutakuingizeni huku ili na nyinyi mpate fidia kidogo. Hiyo ni serikali, hakukuwa na mwananchi ambaye alikuwa na ubavu huo. Kwa hiyo serikali ikaliona hilo, wakatupa fidia, lakini mheshimiwa, bado ikawa haitoshi, ni ndogo mno, haitoshi wakulima hata kununua sabuni ya watoto kwenda skuli. Akasema tuanzisheni miradi. Kwa hiyo pamoja na ile na kwa msaada wao ndio yakaanzishwa haya ambayo umeyazungumza. Serikali imetusaidia makobe hapa na sasa inatuunga mkono kwenye miradi yetu. Ukiangalia majiwe ya msingi haya yote walokuja ku launch ni mawaziri wa viongozi mbalimbali wa serikali.